Sana. Joy, Gizmo, amkeni.
We Chris, mbona hata jua haijachomoza?
Safi, huu ndo muda mzuri wa kuamka, kwenda kufyeka vichaka, kukata misitu na kusafisha vijito.
Ili kusherehekea kambi yetu ya kwanza ya familia ya Quantum, nimetengeneza chakula cha asubuhi ambacho hamjawahi kukila.
Asante sana baba.
Mpenzi, unaweza kuja kurekebisha kiyoyozi?
Nakuja Phoebe.
Ah, nilikuwa najua tutakuja kucheza msituni, kufanya safari za msituni, kuogelea mtoni, kutembelea mapango, si kukaa kwenye mahema yenye viyoyozi na kula vyakula vya kisayansi.
Kambi namba 274G, karibuni katika kambi ya msitu wa mikaratusi na milima. Tiketi yenu. Natumaini nyie vijana mnafahamu sheria za hapa. Kwanza kabisa, hakuna kwenda mapangoni.
Hakuna kwenda mapangoni?
Ndiyo, ni hatari. Na hakuna kuogelea kwenye maporomoko.
Hakuna kuogelea?
Kwenye maporomoko ni hatari. Na hakuna kwenda mlimani.
Kwa nini?
Hakuna kwenda mlimani, mtakwenda kunakoruhusiwa na hakuna anayeruhusiwa kushika kipaza sauti. Na hii ni orodha nzima. Na msisahau kufurahia kuwa hapa kambini.
Amri, amri, amri. Hatuna uhuru hata tukiwa nje. Hii balaa sasa.
Ona, nimeokota kuni nzuri Chris.
Sawa, vizuri. Hii ndiyo wenyewe.
Hizi kuni zitawasha moto mkubwa.
Oya, twendeni huku. Nadhani kuna kuni zaidi katika, namaanisha bondeni zaidi.
Chris, tusubiri.
Ni neno la nyakati zote, nene kwa ulimwengu wote, simulizi iliyo kweli milele. Kitabu maarufu. Hosana, imba hosana, neno kitabu maarufu. Hosana, imba hosana, neno kitabu maarufu.
Mama, hii haiwezi kuwa njia sahihi Chris.
Joy, ona pango limependeza kweli kweli.
Chris, unazijua sheria, hatutaki
Wewe, amri zimewekwa ili zivunjwe. Twendeni.
Chris, itakuwaje tukipotea?
Niamini, hatutaweza kupotea.
Unaona tulipotokea? Tumepotea kabisa.
Hatujapotea. Giz, angalia skana yako iturudishe tulipoingilia.
Ningependa kuitumia Chris, lakini kuta za pango zinazuia mawimbi ya mawasiliano. Hata hivyo naweza kutengeneza bisi.
Oh, nadhani kupotea kwetu ni matokeo ya kuvunja amri.
Hii ni mara ya kwanza naona ni bora kwenda kuliko kubaki.
Nawapeleka kuwaona watu waliopoteza njia zao mpaka pale walipojifunza umuhimu wa kufuata amri.
Ah! Ah. Unajua, natamani siku moja tudondokee kwenye godoro.
Skana zangu zinaonyesha tuko kwenye jangwa la Sinai miaka 2000 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo.
He? Hawa wamepiga kambi wakati hakuna hata miti.
Na kutuleta huku kwenye njaa na kiu. Na tulichokikuta huku ni njaa na kiu.
Hebu tumia skana yako uone kama utaweza kumtambua mtu yeyote katika kundi lile.
Skana yangu inaonyesha kwamba mtu yule pale kati ni Musa, kiongozi wa Waisraeli.
Sasa sisi tutaishi vipi? Hatuna chakula kwa ajili ya familia zetu.
Na hatuna maji ya kunywa.
Tafadhali kuweni na imani. Hamkumbuki Mungu alitushushia kware siku zilizopita? Mungu amemwahidi kaka yangu Musa.
Ni bora mngetuacha utumwani, angalau Farao alitulisha kila siku.
Wow!
Hajatuleta mahali hapa tuje kufa. Kuweni na imani, Mungu ataleta. Amesema, nitashusha mkate toka angani kama mvua.
Wow! Natumaini haitonyesha vibaya ikaleta madhara.
Musa! Musa, ona!
Ni barafu inaanguka.
Zakaria, kelele za nini?
Sehemu ya kambi imefunikwa na vipande hivi. Nadhani vitakuwa vimeanguka kutoka mbinguni usiku wa leo.
Kwa kawaida Gizmo nazipenda hizi zikichanganywa na siagi.
Hapana, usiwaambie mambo hayo Joy.
Inaitwa mana, na ni kama Mungu alivyoahidi, mikate ya kutosha kwa kila mtu.
Ndio, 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 safi sana.
Zakaria, nenda kaokote hii mana, waambie na wengine pia, lakini waokote ya kutosha kwa kila mtu siku moja. Ndivyo Mungu alivyoagiza.
Tutakusaidia.
Haya ni maajabu. Anatoka kabila gani huyu mtu?
Musa, kwa nini Mungu anaongea na wewe peke yako?
Ni Mungu wetu pia, tunataka na sisi kumuona.
Tutaamini vipi kwamba unamwambia mahitaji yetu? Mkate hautasaidia iwapo tutakufa kwa kiu.
Hivi kwa nini mnakuwa hamna imani? Muda si mrefu tutakuwa mlima Sinai. Pale nitaomba tena mwongozo wa Mungu.
Hivi tuna hakika gani kwamba Musa anajua anakotupeleka? Mimi nadhani anatuzungusha tu.
Yaani, watu wengine bwana hawana hata shukrani ya kuwekwa huru toka utumwani.
Imekuwa ngumu kwa kila mmoja. Utumwani unaambiwa namna ya kuishi. Uamke saa ngapi, ulale saa ngapi, utakula saa ngapi, amri kibao kibao.
Ni kweli inaudhi, au sio?
Lakini sasa tuko huru na hatuna sheria za kutuongoza. Inakuwa ngumu kujua cha kufanya. Hatujui jema na baya.
He, hakuna amri iliyo njema kwangu.
Uwaambie wana wa Israeli waliona nilichofanya Misri, na unajua nilivyokufikisha hapa kwangu. Ni sawa na tai mkubwa bebavyo vifaranga vyake. Na kama mtaniabudu mimi na kushika agano langu, mtakuwa watu niliowapenda zaidi kuliko watu wengine wowote, kwa kuwa ulimwengu wote ni mali yangu, na mtakuwa kwangu taifa la makuhani.
Mnakubali? Mtalishika agano? Mnakubali kushika agano la Mungu na kuwa Mungu ameshika agano lake na watu wake?
Tutafanya yote ambayo Mungu wetu ametuamrisha.
Kama ni hivyo, mjitayarishe. Mungu ameniamuru kuwapaka mafuta hii leo na kesho. Fueni mavazi yenu na muwe tayari siku ya tatu, kwa kuwa siku ya tatu Mungu atashuka katika mlima Sinai kukutana na watu wake wote.
Safi. Labda Mungu atanionyesha njia ya kutoka katika pango lile pindi kitabu maarufu kitakaponirudisha.
Kumbukeni ndugu zangu, Mungu ametupa amri katika siku hii takatifu. Hakuna anayeruhusiwa kwenda karibu au kugusa mlima wakati atakaposhuka.
Ah, yani amri zinaendelea kumiminika tu.
Oh, zile amri zinasemaje tena? Usiende karibu na mlima na usisimame ardhini. Ngoja, ni hayo tu.
Ni kitu gani hiki?
Mimi ni Mungu, Bwana wenu niliyewatoa Misri utumwani mlikokuwa. Msiabudu mungu mwingine ila mimi. Msijifanyie sanamu za kuchonga zifananazo na chochote angani au duniani au vilivyoko chini ya bahari.
Sikilizeni, Mungu anatupa amri zake.
Musa, ukiongea nasi tutakusikiliza. Usiache Mungu aongee nasi, kwani tutakufa.
Kwa damu hii ya sadaka ya kuteketezwa naweka wakfu dhabahu hili kama Mungu alivyoniamuru mimi kulijenga. Mungu ameniita juu ya kilele cha mlima nikapokea amri zake. Joshua ataambatana nami. Haruni na kuacha hapa kama kiongozi.
Achia mbuzi! Achia mbuzi wangu! Nakupiga makofi mtoto.
Siku 40 zimepita. Una uhakika gani kama Musa atarudi?
Sitapata maamuzi yenu tena. Msinibabaishe.
Tumevumilia vya kutosha. Nadhani Mungu ametusahau sisi sote.
Mimi nasemaje? Tutengenezeni Mungu wetu sisi wenyewe
ambaye tunaweza kumgusa.
Hapana! Mungu amesema tusijifanyie sanamu.
Ametupa amri.
Nini wewe? Amri zimewekwa ili zivunjwe.
Amri zimewekwa ili zivunjwe. Oh, Mungu wangu. Hali si shwari.
Tupishe huko.
Haya, sawa sawa. Kusanyeni vito vyenu vya dhahabu mvilete.
Inabidi tufanye kitu. Ni lazima tumpelekee Musa habari hizi.
He, subiri. Hatuhitaji kwenda juu ya mlima. Tunaye Gizmo.
Oh, nani? Mimi niende huko juu? Na nimekumbuka. Nadhani hata mitambo yangu imechanganyikiwa kidogo.
Sikia Gizmo, unaweza kumuona Musa ukiwa hapa hapa. Unao mitambo ya kisasa inayoweza kuona vitu vilivyokuwa mbali. Twende.
Amewezaje kufanya hivyo?
Hakuna kitu, hakuna kitu. Mawe, mawe tu, mawe, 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 Musa, mawe.
Gizmo! Musa.
Nimempata! Hehe, yupo hai.
Mimi ni Mungu, Bwana wenu niliyewatoa Misri utumwani mlikokuwa. Msiabudu mungu mwingine ila mimi. Msijifanyie sanamu za kuchonga zifananazo na chochote angani au duniani au vilivyoko chini ya bahari. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Mungu hatoacha kukuadhibu utakapolidhihaki jina lake.
Ikumbuke siku ya Sabato na kuitakasa. Unazo siku 6 katika juma za kufanya kazi, lakini siku ya saba hiyo ni Sabato, upumzike. Waheshimu baba na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Usitamani mali zisizo za kwako, isiwe mke, nyumba, mume, ng'ombe, wala mtumwa wa mwingine, wala punda wa mwingine, au chochote kingine. Haya, rudi bondeni haraka, watu wangu uliowatoa utumwani Misri wametenda uovu. Haya, uende sasa, ili nami niachie hasira yangu ianguke juu yao. Nitawateketeza kabisa, na hatimaye nitakufanya wewe Musa kuwa taifa kubwa.
Bila amri hawajui kipi ni sahihi na kipi si sahihi.
Mmefanya nini? Haruni, wamefanya nini? Ya! Nimemsihi Mungu asiwaangamize watu wake. Lakini sasa hebu angalieni kitu mlichofanya. Sasa yeyote yule aliye upande wa Mungu aje kwangu.
Haruni, uko sawa?
Udhaifu wangu wa kuongoza umefanya watu wengi kuingia dhambini. Jana usiku nilisimama katika madhabahu na kumwomba Mungu msamaha.
Na atakusamehe, si ndivyo?
Chris, kama kuna kitu ninachoamini kwa moyo wangu ni kwamba Mungu anatupenda. Hata tunapokuwa dhaifu kiasi gani, mapenzi yake kwetu hayaishi.
Ni kweli Mungu, watu hawa wamekukosea na kutenda dhambi, lakini utusamehe dhambi zetu na kutufanya kuwa watu wako.
Amini, nafanya agano. Nitafanya miujiza mikubwa kwenu ambao haijapata kuonekana duniani. Mataifa jirani yataogopa, kwani watajua kuwa ni mimi niliyefanya mambo hayo. Lakini ni lazima mfuate yale yote ninayoyaamuru leo.
Bwana Mungu amewasamehe watu wake.
Sasa watu wa Israeli, sikilizeni maagizo ninayowafundisha na kuyafuata. Mtaingia na kuishi katika nchi ambayo Mungu baba yenu atawakabidhi. Mungu amesema sasa ni wakati mwafaka wa kuondoka Sinai, na tutaelekea katika nchi ya maziwa na asali.
Chris, tunarudi. Umesahau kumuuliza Mungu njia sahihi.
Rafiki zangu, nisameheni kwa hili. Nilikiuka amri na pia nilibadili kibao cha maelekezo ya njia sahihi ili tutoke katika njia kuu.
Kwa nini ulifanya hivyo, Chris?
Nilichoka kufuata amri zote zile. Lakini nadhani amri za kambi ni kwa faida yetu wenyewe, na tunapozidharau kila kitu kinaharibika.
Nafurahi umeelewa hilo mwanangu.
Baba, mama, mmetupata.
Tumshukuru Afande Granger.
Oh, hiyo ni kazi yangu mimi. Wala msijali, nimetumia kanuni za kawaida kabisa za kutafutia wale waliopotea.
Na mkumbuke pia kuwa Gizmo alikuwa anavuja mafuta mlipoacha njia sahihi.
Safi.
Safi, kuna usafi gani juu ya hilo? Profesa, hebu ambie kuwa bila mafuta mitambo yangu inapata joto na sisi tunaweza kufanya chochote.
Tulia Gizmo, nilimaanisha safi kwa sababu sasa tunaweza kurudi nje kwa kutumia alama hiyo hiyo.
Safi, nifuateni, nitaongozeni nyote kurudi nje huku nikifuata alama za mafuta yangu. Ndiyo maana wananiita mjuaji. Mimi ni mjuaji mwenye vipaji na dibaji. Tinti titi palalala pa.
Ah, Gizmo.
Naitwa Ranger wa Marenja na napenda kuwa ranger. Naishi kwenye hema na wala silipi kodi. Mlio nao bwana kama nyani.